Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, it's a blue Monday, ni Jumatatu tulivu kabisa ya tarehe 23 Machi mwaka 2020. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, napenda kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Naam, leo tunaanza na gazeti la Ijumaa. Ijumaa kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba corona ya mtesa Sara wa Harmonize. Okay, corona ya watia mbaroni wachungaji, wengine wafanya maombi mazito. Okay, tukianza nyuma gazeti la Ijumaa hapa inatujuza kwamba Nandy aja kivingine wakati wa corona. Okay, Zari ateswa na watoto wa Diamond. Aha, bali picha yapo Wolper mama wa dogo dogo. Aha, huyu hapo basi. Tuache magazeti ya udaku, tuende gazeti la Hard News, tuanze gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele hapa inasema kwamba siri nzito ya Baba Samatta England. Okay, Simba ya pania yafuata mashine ya mabao DRC Congo. Aha, ni star wa Lipopo aanika kila kitu, watano kufyekwa. Okay, wachezaji 8 Simba Yanga wabadilisha upepo ghafla. Okay, kumekucha huko Yanga, vigogo wajifungia usiku. Aha, okay. Tukianza nyuma gazeti la Mwana Sport upande wa michezo hapa inajuza kwamba du noma Filan Daiba na Mardin wana corona. Aha, Firain na Frediba na huyo nani Mardin wana corona, bosi wa Madrid afariki. Aha, habari ya kusikitisha hiyo. Tena gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kwa sasa mbele hapa inajuza kwamba tusitishane, Rais Magufuli atoa maagizo 4 kukabili corona. Isabela apona, idadi ya waliougua yafika 12, hakuna mgonjwa mpya Zanzibar. Aha, okay. Twende gazeti la Mtanzania upande wa michezo hapa inajuza kwamba Rihanna amwaga mkwanja kupambana na corona, inapendeza. Kagere Chama karantini siku 14. Mwamba Rusako yo na Kagere. Kapombe tukirudi kwenye ligi moto ule ule. Aha, tuende gazeti la Nipashe. Nipashe kwa sasa mbele inajuza kwamba wasiojulikana waua baba kwa mapanga, wajeruhi mwanae. Okay, Magufuli atangaza siku 14 za kujitenga, ni wasafiri wote watakaoingia nchini. Makanisani makanisa yachukua hatua, viongozi EAC waombwa. Taarifa hiyo itaendelea kuipata katika ukurasa wa 2 na wa 3. Wadaiwa sugu ardhi 847 kufikishwa mahakamani leo. Naam, tukianza nyuma gazeti la michezo la Nipashe upande wa michezo najijuza kwamba Kagere Morrison wazuiwa ligi kuu. Wamo pia Mosiu Mason Chama Moringa na Mapro kibao wa Simba Yanga, Azam FC na Mbao. Okay, mambo ya corona hayo. Tuende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa mbele hapa inajuza kwamba masharti kuingia nchini, Rais Magufuli aagiza wanaotoka nchi zenye maambukizi ya corona wawekwe karantini siku 14. Aha. Idadi ya wagonjwa yaongezeka, mgonjwa wa kwanza nchini abainika hana virusi tena. Ya, inapendeza. Milioni 29 wajiandikisha kupiga kura Oktoba 2020. Naam, gazeti la Mwananchi upande wa michezo wa burudani linajuza kwamba Lusajo Muhilu wajiweka sokoni. Aha, Lusajo Muhilu, Rais Real Madrid afariki kwa corona. Aha, rais huyo wa Real Madrid. Aha, afariki kwa corona. Okay, gazeti la Majira hapa kwa sasa mbele inatujuza kwamba corona yatokomeza biashara ya ukahaba Mwanza. Okay, tuko bado na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kwa sasa mbele hapa inajuza kwamba waziri aingilia kati mgogoro wa mapadri na DC. Mwanafunzi akutwa na pombe kali ya Shujaa darasani. Okay, Zungu apongeza kiwanda cha chupa za plastiki. Okay. Wagonjwa wa corona nchi wafika 12. Wagonjwa wa corona nchini wafika 12. Rais Magufuli atangaza hatua zingine 4 za kukabili tishio hilo. Wanaotoka nchi za nje maambukizi kuwekwa karantini kwa gharama zao. Okay. Mwanajeshi anayetuhumiwa kubaka mwanafunzi kotini. Okay, tuende gazeti la Majira upande wa michezo na burudani. Kwa sasa nyuma nitujuza kwamba kauli ya Rais Magufuli ya wapa aweni vigogo Yanga ni kuhusu watakaoingia nchini waseme wapo tayari kugharamia wachezaji.
Kinacho itafuna Mbao FC hiki hapa nini? Zama ndani upate taarifa zaidi. Okay, bosi, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo, guji la habari Tanzania, anasema kwamba bosi wa maamuzi atema cheche. Aha, JPM atoa maagizo 6 kudhibiti corona. Okay, wadaiwa kodi ya ardhi kuburuzwa kotini leo. Wagonjwa wafika 12, 20 wakutwa hawana. Okay, naam. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo kwa sasa nyuma inajuza kwamba bosi wa maamuzi atema cheche. Rais Real Madrid afariki kwa corona. Naam. Milambo awapa neno makocha. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kwa sasa mbele inatujuza kwamba JPM atoa maagizo mapya kudhibiti kuenea corona, apiga marufuku wa Tanzania kutembelea nchi zenye wagonjwa wengi. Wageni kutoka nje sasa kuwekwa karantini kwa siku 14 wakichunguzwa. Taarifa yote pata katika ukurasa wa pili. TRC yarejesha hoteli 2 zilizouzwa kwa wawekezaji. Ni miongoni mwa hoteli 5 zilizokuwa ikizimiliki. Mchakato kuzirejesha nyingine 3 umeshaanza. Naam. Geuza nyuma gazeti la Uhuru inatujuza kwamba email kuisuka upya Yanga, corona yampeleka darasa studio. Okay. Samatta Msuva wajifua ndani kujilinda na corona. Inapendeza. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa sasa mbele leo inatujuza kwamba kwenye habari, mvua za kata mawasiliano Singida. Habari hapa inasema kwamba mkulima auawa kwa kucharangwa mapanga. Kwenye michezo, Yanga nayo yatikiswa. Okay, askofu kotini amuwashia moto polepole. Okay, ni kuhusu kauli tata kwa wapinzani, aitaka CCM kumwajibisha. Taarifa pata katika ukurasa wa pili. Watakaoingia nchini sasa kutengwa. Wagonjwa wa corona wafika 12. JPM asitisha vibali vya watumishi kwenda nje. Okay, twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba ukidaiwa tu hakuna kushiriki PPL FDL 2020 2021. Okay, Yanga nayo yatikiswa. Ya haya yatikiswa nini? Okay, kizama ndani mpaka taarifa zaidi. Twende gazeti la Rajiji. Rajiji kwa sasa mbele hapa inatujuza kwamba kwenye habari, Kafu yasema Maalim Seif hana mvuto Zanzibar. Okay, JPM atoa pikipiki 448 kwa maofisa taraji nchi nzima. Aha. Hao maofisa tarafa nchi nzima, JPM atoa pikipiki 448. Okay, janga la corona Tanzania, JPM siogope, wagonjwa wafika 12, awaondoa hofu wa Tanzania. Wasafiri nchi zenye corona kuwekwa karantini siku 14. Safari za watumishi wa serikali sasa zapigwa stopu. Okay, inapendeza. Aha, twende gazeti la Rajiji kurasa za nyuma upande wa michezo najuza kwamba mapro waibeba Yanga, utata mazishi ya Aurlus Mabele. Aha, utata wo. Fellaini akutwa na corona. Aha, striker huyo. Okay, twende gazeti la The Echo. The Echo kurasa za mbele hapa inajuza kwamba JPM restricts local foreign travel. Okay, traveling confirm with coronavirus. Okay, naam. Tugeuze nyuma gazeti la The Echo upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba LeBron James leave mess of his best player wrist. Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyokuletea siku ya leo ya Jumatatu, Blue Monday. Naam, hapa katika mtiririko wa miundombinu za hapa na pale kidogo, mvua za hapa na pale zinasababisha saa nyingine tunakuwa tunachelewa chelewa kuposti, lakini tunawiana lazi, ila ni lazima nikujuze kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia magazeti. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Okay, bonyeza hicho kitufe ili uweze kujiunga nami kila asubuhi na mapema kupata taarifa, kukujuza yale yanayotokea nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia magazeti na taarifa za habari za hapa na pale Tanzania. Okay, asanteni sana.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.